Mbinguni kwa lugha ya sirini, kila mmoja ajae roho kwa kumwadhimisha Bwana, ajae roho kwa kumwadhimisha Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, tuongoze jinsi ya kushukuru katika roho, tuongoze jinsi ya kuabudu katika roho, tuongoze kumshukuru Bwana katika roho. Mandari akatapa ropokosakaka ribakosata jatatatata rakaseke mantobrakadaba landeshaika robokosia labrakosiaga manto rakadaba lakashakotakadaba robokosakaka jatatatata rakasehika lamanderidosha leida mando rababo mandosha aka abrakashehika landeribaosha o mashakotaladaba lamanderidebo lekashahadamanda baba mahika mantoridaba lekashakotadaba omandereriosa lekoshakotalariwa ambrakadabai lekoseketerida lekashatata yakotekataba mantepakotarada yakoshakatabalo mantabrahaladasha ebrakashakotalada robokosaka jatatatata jatatatata rakosaka yaprakataba lekashakataba o mashahandoraba lemoseika oh manderesa jakadaidama olamako shako kalapokalada yekasakoterida mashwa jabrakadabaya yakotelemeida jandandandantokadaba rakoseke yambakorada yakadadandarabo yantobrahika jakotatadasa tanando rakayaba labrakasakaya o mashantobrahika landarabo. Oh, naona kuna uwepo wa Bwana katikati yetu. Omahika yadabaka shako tadaba. Usiombe kimazoea, mwachilie Roho Mtakatifu aombe kupitia kinywa chako. Anatamani, anatamani. Rakosaka yakatokataba rabakasia mashato blakataba rakasakaka yabrakatata robosia jakatata lidoba yampadoledesha jakatanderebo manto rakatakataba robokoriamanda lamandedesa jakadabaya ledesha mandoridabo ambrakatateledesha jakatatatadalaba rabakoseke majanto takanamanda ratatatatata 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 rakaseke lako jakadaba randosiaka lamanderidobo randosheika landarabo rashakatadaba robokoshata lamanderidobosha. Kila mmoja aweke mikono juu kwa ishara ya kumwadhimisha Bwana, alafu nena tu, nena tu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Hatuingii mahali hapa kwa mazoea, mahali hapa ni nyumbani mwa Bwana, anakaa hapa. Mwadhimishe, mwadhimishe, mwadhimishe. Oh mashakada yalabo robokosiakadaba ramanto braharina manda lamanderina mando jahila manda rabo. Mbinguni wale wazee 24 wanavua taji zao, hawakumbuki kwamba wao ni mameneja, hawakumbuki kwamba wao ni wachungaji, hawakumbuki kwamba wao oh mashako kakaraba, wanaangusha vyeo vyote, alafu wanainama mbele za Bwana, wanasujudu, wanasujudu wakimwabudu. Amandora makasa ya damando, maisha yangu yawe ibada, maisha yangu ya kuletea utukufu Bwana. Oh ramaka ya manda ye mashako tanda bande oh manda landele masha oh Baba, Baba omanda yakainka maiko shkameina lebrakomando nanenda jakadalida manda yamando brakonda mande jakataline menda ambrakata mai jableke ikalo ameisha kota bai lekabrahaloshkeira rabakosepeya yambakorika mashakatokote yebakosialo amparalesha laresha jakaplahadoshkehira lapakorakadaba amparada da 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 oh masheika landelemando jabrakandelemao ombakaradaba.
Ila meisha. Oh, yamahele mesha kota landere mando. Maila mandale yandolesha. Jakora kamaira mando. Jeikoria mihira. Embra meiloshke hade. Masheikor lekabrahada. Aprekatoshka mela. Yekasoze. Jademe ashko. Omprehala oshaka. Mahadeba shakotada. Yamandere mashahika dabai. Lamekashike yemasakalini minash yakorika mandeshka yampeka ntopleishka na mande mandesha kadelebero. Ah, ah.
Ramosakatanas. Endelea kumwazimisha Bwana. Rama kapoko sekita robokopoketeniza. Nena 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 ropokosakata jemendorobokotenikalaba robokotenikapata rimandorobosekita. Tukiangusha kila mamlaka katika ulimwengu wa roho. Rimokoseketenita ondorobokotenika lamana otonomokosekitananda otonomokolobosendereta ikamakata okolobosendereta rikamosontodonza ezemenderebekita nakato orobosentenika lamana otonomokosekitanaka okotenika lamana rabasente ikamaka sakatanata. Maagizo yanatolewa asubuhi, maelekezo yanatolewa asubuhi. Rika mosa tana mazio otonomose ketenikata repe sita nama katata ika moko seketenesa zomondorota tana masapa robo kose kita naza tete nika po riba sente nika rapa kasikia mando odonomose ketenikata. Sisi ni mabalozi, sisi ni wafalme, tunamiliki juu ya nchi. Tamka kitu, tamka kitu, tamka kitu kwa ajili ya watoto wako, tamka kitu kwa ajili ya nchi yako, tamka kitu kwa ajili ya ofisi yako, tamka kitu kwa ajili ya biashara yako. Mbingu zimeachia, mbingu zimetulia, zinasikia mwanadamu anasema nini. Rika posa, unahitaji gani? Mbingu ziko tayari kutoa msaada. Laka moko seketa, kuna majeshi yameachiliwa kwa ajili yako, kuna majeshi yameachiliwa kwa ajili ya familia yako, kuna majeshi yameachiliwa kwa ajili ya ukoo wako. Tamka, tamka, tamka katika ulimwengu wa roho. Rika moko seketa ribo sendereta otonomoko posaka raka posa katana robo kote nikapa. Naongea na huo ugonjwa unaotesa maisha yako katika jina la Yesu, nguvu za Mungu zipite. Rika moko sata tono moko la. Naongea na hilo teso lililokutesa kwa muda mrefu, reibo koposa raka posa. Wenye imani wanadaka, wenye imani wanadaka, wanasema kile Mungu alichosema, kwa kupigwa kwake nimepona, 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 nimepona. Alionewa, aliteseka ili mimi niishi maisha ya amani. Rika poko sakata indoroboseteniza zopokolobotanasa orobokotanaka. Kanisa omba, kanisa omba. Hata sasa hamjaomba ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Hujafurahi inavyotakiwa. Kuna raha Mungu anataka uipate, kuna amani Mungu anataka uipate, ipo ndani ya maombi. Epilebeliopo rikapasa. Omba, omba. Kanisa liliomba kwa bidii, Petro akatoka robosa, aliyekuwa anasubiri kufa, aliyekuwa tayari wamchinje, maana alijua Nero ana nguvu, walijua Nero ana nguvu kuliko ripakata tenesa zopokote nikata. Lakini Kanisa lilisema hata kama Yakobo amekufa, lakini Petro lazima atoke, lazima atoke. Bidii yako inamwokoa mama yule, bidii yako inamwokoa yule mgonjwa aliye mahututi hospitali. Pia maombi yako yanamtoa mtu kwenye kansa. Maombi yako rabasa ropropokosa. Kuna mtu yuko ICU ribokota, hiyo roho ya mauti na ikemea kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite popote pale mauti inataka kumuondoa mtu, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu. Rika pasa kara ropo kose kita noso monderata etetetetetete. Tumewekwa duniani kuzuia utendaji wa shetani. Wachawi hawana namna, piga ropo kosaka, zuia mipango ya, zuia, zuia ajenda zao. Ropo kotata, hiyo ndoto uliyoiota ina jambo ndani yake, lazima usimame. Repesa, usikae, usinyamaze. Nema neno, sema neno, sema neno. Rikapaka sakata rimondorobosata tenemekikobosa zomondorobosakata. Kuna nguvu ya Mungu inapita, kuna nguvu ya Mungu inapita, kuna nguvu ya Mungu inapita. Hapo unaposikiliza redio, tamka kitu. Kuna malaika wameachiliwa, wanasema sema, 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 sema chochote unachokisikia, tamka katika ulimwengu wa roho. Kuna malaika, majeshi, majeshi ya malaika kwa ajili ya kusikiliza oda, oda kutoka kwa mwanadamu, oda kutoka kwa mwanadamu. Tamka, tamka, tamka. Otonomo sakata. Kwa Mungu hakuna umbali, kwa Mungu hakuna umbali. Huyo mgonjwa yuko Kilimanjaro, huyo mgonjwa yuko Mwanza. Tamka, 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 tamka. Riko posa kara ropo korete. Malaika wana kazi ya ajabu, dakika 0 wamefika. Tamka kitu, tamka kitu kwa ajili ya lolote lile ambalo unaliona katika ulimwengu wa roho. Ribaka, nasema hatakufa, ataishi, ayasimulie matendo ya Mungu. Rikapaka, hiyo roho ya mauti naipiga, hiyo roho ya mauti naipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripasa zopropokotenita robokopokosakata. Oh, ribosa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Alfa na Omega, unastahili wa kwanza na wa mwisho, hakuna kama wewe. Riko mokosa, wewe ni Mungu utendaye mambo ya ajabu, wewe ni Mungu rebesakatatata. Oh, ribosakata, kuna nguvu ya Mungu inatenda kazi sahihi. Ni morning glory, utukufu wa Mungu umeshuka, unapita kila nyumba, unapita kila eneo, uko kwenye gari, uko kwenye sitting room, popote ulipo, mpaka chumbani, na uona utukufu wa Mungu unapita. Rapakato ondoroboko saka, ndani ya utukufu wa Bwana. Tamka chochote, tamka chochote, nguvu za Mungu zinapita. Macho ya Bwana yanazunguka huku na kule, yanamtafuta mtu, yanamtafuta mtu. Ah, makaribu ondorobosa rapapakasikito ondorobokota rakromoko sekete. Walioandikiwa kufa, walioandikiwa kufa, nasema roho wa uzima anapita, roho wa uzima anapita, roho wa uzima anapita. Yemekika roho popoko sekete inderewesa, inderewesa, enderewetatana robokote. Nakwambia haya maombi yanakutoa hapo kitandani, haya maombi yanamuinua mtu hospitali, haya maombi rikapasa ropopoko za rakapaka, walioandikiwa kufa, nasema roho wa uzima anawainua leo, anawainua leo. Nasema hiyo pressure haitakuua, nasema toka huko. Rapapapa rapapapa nosokoro.
Zopokoleta nizamanteteneza zebe kidobokota Ondarabosakata ondarabosakata zimendereta okopokota rapasaka. Nasikia sauti, naponya sasa, naponya sasa, naponya sasa, naponya sasa, naponya sasa. Oh, rabokote. Kuna nguvu ya uponyaji sio ya kawaida. Kuna nguvu ya uponyaji sio ya kawaida. Kuna nguvu ya uponyaji sio ya kawaida. Kamata popote unapoumwa, sai maji yametibuka. Kamata popote unapoumwa, nasema vimbe zinatoweka, goita zinatoweka. Moto pite, moto pite. Hey, hey, hey. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Kila pepo lazima apige goti mbele za Mungu aliye hai. Kila goti litapigwa mbele ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uchumi ulioshikiliwa kwa jina la Yesu, hiyo mauti iliyo kwenye kichwa, iliyo kwenye kifua, pepo mauti, jini makata, subiani, achia maisha mtu, achia maisha mtu. Napiga kila nguvu za giza, napiga kila uchawi uliofanyika katika ulimwengu wa roho. Rakapasa hicho chakula walichokulisha, tapika ropokosaka, waliweka maagano ya mauti juu yako, nasema moto pite. Rapakasia rotonese iseteneza rakapokotete ingamasa zemetetenelido. Natamka kwenye ulimwengu wa roho ribokota rapasite zepetenikata, wanaachia, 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 wanaachia. Hawawezi huu moto, hawawezi huu moto. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite kwenye hizo nyayo, moto pite kwenye hiyo mikono inaowasha, ona inatetemeka. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Hao waliojiandaa kuchukua uchumi wako, na washa moto, na washa moto. Hey, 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 hiyo nyota achia, hiyo nyota achia, achia popote mlipoiweka, iwe kwenye makaburi, popote mlipoiweka, popote, natuma moto, natuma moto, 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 moto. Rikapa rakapasa reprimeta indorobosa rakapo mizimu, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Nasema huyo mtoto sio wa kwenu, amezaliwa mara ya pili, ni mwana wa Mungu. Moto upite kwenye hicho kitovu, moto upite, moto upite, moto upite. Waliowekwa kwenye migomba, waliowekwa kwenye mazizi ya ng'ombe, waliowekwa juu ya miti, nasema moto upite, moto upite, na kutoa huko polini, na kutoa huko kwenye pango, na kutoa kwenye hilo shimo. Nasema njoo, njoo, njoo. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka. Rakapapa apapapa, huyo alifichwa nyuma ya mlango, huyo alifichwa kwenye uvungu. Chungu walichoweka nyota kinapasuka. Chupa ambayo mganga amekuweka neema yako inapasuka. Rapakata nosopoto, wanatoka mashujaa, wanatoka mashujaa, wanatoka mashujaa, wanatoka mashujaa. Ribasa ropokosekita onorobosakata oribosa zomondorobosakata. Asante Jehova, asante Elishadai. Robokopokosakata ropokoteniza onorobokoteniza oribosa. Mshangilie Bwana wa mabwana, mshangilie Elishadai. Onorobosakata onorobosetenika. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Onorobosakata ribosondorosa. Tunainama, tunainuka, tunainua mikono, oh, tukimwabudu Jehova. Tunainama, tunainuka, tunainua mikono tukimwabudu Jehova. Ametenda mambo ya Ajabu, ametenda mambo ya kushangaza, ametenda mambo ya ajabu. Oh, ribos, mwazimishe tu Mungu, mwazimishe tu. Oh, ribos, oh, nolose kito, oh, bote. Naona majeshi ya Bwana yanapita yakitenda. Laiti ungeona kwenye ulimwengu wa roho Mungu anavyokomboa ukoo wako, Mungu anavyoifungua hiyo biashara yako, Mungu anavyopiga wachawi, Mungu alivyosambaratisha majeshi ya pepo wabaya. Oh, Israeli waliimba, walimtukuza Bwana baada ya kuyaona maajabu hayo. Bahari ya Shamu ilipasuka katikati. Mungu ni Mungu wa vita. Oh, tunainama, tunainua mikono juu, tunakuabudu juu. Rebesi. Oh, ndorobos.
Tunainama,
Jesus.
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama.
Oh, yes. Yes. Hallelujah. Mwazimishe tu Bwana. Yes. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Tunainama, oh.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Tunainama,
Tunainama,
yeah.
tunainuka. Jehova, twainua mikono, tunakuabudu.
Twainua, tunakuabudu, yeah.
Yesu.
Yesu wastahili heshima na
Yeah.
yeah.
Oh, twainua.
Yeah.
Oh.
Heshima,
Hey.
Yesu,
Wewe ulinijua kabla sijazaliwa, ukaniketisha pamoja na wewe. Anatujua Bwana. Haleluya. Inua tu mikono yako, jiachie mbele za Bwana. Nderevete nomosa katatata. Yenderevendorobosa. Ekenemendoroboseke.
wewe ni chaguo
Wewe Bwana,
langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele.
jiachie tu mbele za Bwana. Nina amani. Hey!
Wewe ni chaguo langu
Wewe
Pamoja na wako nikutukuze duniani, uniwakilishe mbinguni. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima. Yeah. Heshima. Yeah.
Hallelujah. Tukae. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yesu ametenda mambo makubwa asubuhi ya leo. Laiti ungeonyeshwa kile Yesu amekifanya, nakwambia ungemwadhimisha mno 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 mno. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Nilisikia malaika wanaimba ako kawimbo na mimi nikaanza kuimba. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana ukafanya kile malaika wanachokifanya, ukafanya kile Mungu anachokifanya. Mara nyingi ibada huwa zinakata uwepo, kwa sababu malaika wanatamani kumsikia mwanadamu akianza kumwadhimisha Mungu, ghafla wanasikia matangazo, wanaanza kusikia vituko. Malaika wanahuzunika. Ungewaona kwenye ulimwengu wa roho, ile huzuni unayoipata wewe ndani ya moyo kwa sababu kitu fulani kimekatwa, kilitakiwa kiende hivi. Ni vizuri tukasikia wingu linaendaje. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anasemaje? Oh, maisha yetu yanaweza kawa ya amani kubwa sana, ya raha kubwa sana, ukisikia sauti ya Mungu ukaitii. Mimi nikwambie, hii dunia itakuwa paradiso kwako. Haijalishi unapitia mapito gani. Kwa nini watu nyuso zao zimekunjamana? Kwa sababu wanatafakari wanachopitia badala ya kutafakari Mungu anasema nini. Wanatafakari kile walichokisikia kwa daktari badala ya kutafakari kile mbingu inasema. Ndio maana leo nimeona tuangalie juu ya chanzo cha imani. Imani, chanzo cha imani ni nini? Tulikuwa tunatembea na juu ya mamlaka na tukaangalia mamlaka tumepewa, lakini hii mamlaka, kinachokuconnect na hii mamlaka kinaitwa imani. Ijumaa tuliangalia kazi ya imani kwenye mamlaka. Imani ndiyo inayonyonya mamlaka, ni connection yako kati ya mbingu na wewe. Bwana asifiwe. Ulimwengu tulio nao umegawanyika sehemu mbili. Upo ulimwengu wa damu na nyama kama tunavyouona, lakini upo ulimwengu wa roho ambao hauonekani kwa damu na nyama. Na ulimwengu wa roho ndio unafanya matukio ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Chochote unachokiona hapa duniani kilianza rohoni. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu sana wa kuyajua mambo ya rohoni. Sasa mambo ya rohoni yako mambo ya giza na mambo ya nuru. Katika huu ulimwengu tunaoishi ni vizuri sana ukajua nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, itakusaidia sana. Kuna kesi nyingi mahakamani ambazo kama zingeshughulikiwa rohoni tusingewatesa mahakimu wetu.
Kuna magonjwa mengi yako hospitalini, madaktari wanateseka, lakini light yangeshughulikiwa rohoni, operation zingepungua sana sana. Kuna mengi tunayapeleka, tunalaumu viongozi wa serikali, lakini kama kanisa lingesimama kwenye nafasi yake, tusingeona huo ujinga tena. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Sasa unaweza ukaruhusu giza litawale au unaweza ukaruhusu nuru itawale. Nilikuwa naongea na nesi mmoja, alikuja anahitaji huduma. Akasema, mtumishi, bega langu limenisumbua kwa muda mrefu sana, na kila ninalala usiku kucha naona kama moto unawaka kuanzia shingoni mpaka silali usingizi. Nikamwambia Mungu, nionyeshe nini kinanisumbua, tatizo langu ni nini na kuna kusudi gani kwa sababu ya hili tatizo. Kwa Mungu akaniletea picha kwenye ndoto, nikajiona ninahangaika kutafuta matibabu. Ghafla nikafika, nikaambiwa na daktari, hii kesi ni nzito. Nikajiona ninapopelekwa theater, nikaona mpaka vipimo wanavyoniangalia, mpaka madaktari waliopangwa kwa ajili ya operation yangu nikawaona, mpaka nesi kwa ajili ya kuleta, kwa ajili ya usingizi, dozi ya usingizi. Anasema nikaonyeshwa kwamba ile imekuwa complicated kwenye hospitali niliyopelekwa, wananiondoa kunipeleka hospitali nyingine. Purukushani zote hizo nikaziona, nikapelekwa hospitali nyingine. Ghafla nikarudishwa nyumbani. Kufika nyumbani nikamwona mume wangu jinsi anavyoteseka kuhudumia watoto, zile kazi nilizokuwa nazifanya nikaanza kuziona, nikaanza kuona kila kitu nilichokuwa nafanya, mume wangu anahangaika, anateseka. Ghafla nikaamka usingizini. Anasema nilisikia huzuni kubwa sana baada ya kuliona ile tukio. Alafu ghafla Roho Mtakatifu aliyeniletea ile picha akaniletea kicheko. Imagine wewe umeota ndoto ya namna hiyo, unaanza kucheka. Anasema kicheko kilipoongezeka nikaanza kutamka maneno, nikasema nimegundua janja yako shetani, unakotaka kunipeleka nimekunasa tayari katika ulimwengu wa roho, ajenda ya kuzimu nimeigundua, sasa utanikoma. Akainuka akaanza kurusha yale makombora, akaanza kutumia mamlaka yake kuzuia hayo mambo yasitokee. Usifikiri unaletewa ndoto ili kitu kitendeke. Nasema Mungu anakupa kwamba kaa sawa, kinachoendelea sio cha kawaida, kinachoendelea kitakupeleka mahali pabaya. Hili Mungu anakuonyesha mwisho utakuwaje. Ndio maana unapoona umeota ndoto, umefunuliwa jambo kwenye ulimwengu wa roho, usiseme tu ni ndoto tu. Simama, ikiwezekana kufunga funga. Ikiwezekana kuchukua hatua zingine chukua. Akainuka mama akaja kaemba, mtumishi, kuna jambo linaendelea kwenye hili bega. Nilikuwa ninaona ni kitu cha kawaida tu. Nilipomshika tu kuanza kumwombea, yakaanza kusema umejuaje, umejuaje? Tumeungana kuanzia mizimu mpaka marafiki zake kazini mpaka wacha, yani timu nzima imejiconnect kuhakikisha huyu mtu anaondoka duniani. Usifikiri ni mtu mmoja tu anakuinda yule jirani yako. Kuna mtandao mzito, lango linakuaga ni mizimu yenu ya ukoo. Nikamwambia mliingilia wapi? Wakati namuombea wakasema huyu mlango wa kuingilia ni kwenye bega. Wakati ni mdogo, shangazi yake alimchukua akamwambia, twende tukalinde mambo yako, wewe una vitu vizuri sana, twende tukalinde vitu vyako. Alipofika kwa mganga, anasema alikuwa anakumbuka kabisa. Mganga akasema, wewe kwa nini umeniletea mtu mkubwa sana? Huyu ni mtu mkubwa sana, ana neema kubwa. Shangazi yake aliposikia hayo maneno akamwambia mganga, shughulikia hii mambo.
Mganga akachanja bega la kushoto na la kulia, akafanya mambo yake pale na dawa za kuoga, kumbe ndio wanakomba kila kitu kwa huyo mama. Baadaye shangazi kikaanza kumchanganyia. Sasa hivi ana magorofa, ana majumba mazuri, ana maisha. Nilipokuwa namuombea huyo mama, shangazi alilia sana. Akasema, mimi nimestaafu, ndio nataka kuanza kula maisha. Kwa nini unaniharibia mambo yangu? Kwa nini unataka nife? Nakwambia watakwenda kufa walioitumia nyota yako, waliotumia neema yako. Ikiwa utasimama, ikiwa utasimama. Mambo ya kuota kila siku huko kijijini, kuna watu wanakula life kupitia nyota yako. Kuna watu wana enjoy, kuna watu wanapandishwa vyeo wakati wewe unateseka mtaani. Lazima tusimame kwenye nafasi zetu. Lazima tujue ya kwamba uko ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho unaguswa kwa imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia. Kuna vitu utavisikia, kuna vitu utaonyeshwa, hivyo vinakuconnect na ulimwengu wa roho. Watu wengi wamevipuuza, watu wengi wameona ni ujinga ujinga, watu wengi wameona ni mambo ya kipumbavu. Ndio maana mimi naziheshimu sana ndoto kuliko kawaida, maana zinampeleka mtu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini mtu anakuja anasema wala hata sijui niliota nini, hata sauti ya Mungu mwenyewe sisikii. Uko kwenye danger zone, utapigwa huku naangalia kwa macho. Nasema tamani sana kusikia rohoni. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na Mungu yuko rahisi sana kumsikia. Sio mpaka uende mlima kule Duruti ukakae kule ndio ufikiri utaisikia sauti ya Mungu. Nasema lile neno liko karibu sana na wewe. Huwa anaongea kila siku, ni madharau yako tu, ni kupuuza kwako tu. Yale unaoona kwa damu na nyama ndio unaheshimu sana, unasahau ya kwamba yule anaongea na wewe kwa sauti ya upole ana jambo la maana sana kuliko watu wengine. Tukisoma neno katika Warumi 10:17 ndipo tunakutana na chanzo cha imani. Imani huwa inaanzia wapi? Huwa inaanzia kwa kusikia. Sasa ukitaka uwe na imani ya mashetani, sikiliza sana vya shetani. Nakwambia utamwamini shetani hata akigonga tu juu ya bati utaacha maombi, kwa sababu unamwamini kabisa. Lakini ukitaka kumwamini Mungu, sikia neno hili. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe. Unataka kuwa na imani ya Mungu, sikiliza sana Kristo anasemaje. Unapopata changamoto yoyote, sema Kristo anasemaje. Bwana asifiwe. Alafu imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kuna mambo yako huyajui yakoje, kuna mambo unatamani yatokee. Imani, uwe na uhakika na kile Mungu alichokuambia. Haijalishi dunia inasemaje. Ibrahimu alipoambiwa wewe ni baba wa mataifa, hakuangalia umri alio nao, hakuangalia tumbo la Sara lilipokongoroka, hakuangalia, yeye aliangalia yule aliyesema. Nasema unapita kwenye hali fulani ngumu sana, unapita kwenye yani wanasema ramani haisomeki, lakini nakwambia yale Mungu anayoyakwambia yatunze sana, ikiwezekana yaandike kabisa, yaandike kabisa. Yana maana kubwa sana, yana maana kubwa sana. Kama nisingeandika ule mwaka 1996 ya kwamba mimi nitaishi Arusha na kutoka Arusha Mungu atanitumia kufanya hiki na hiki na hiki, nakwambia ningepotelea Mbeya. Mpaka saizi ningekuwa Mbeya nikienjoy kule na maisha, maana nilipewa mpaka uongozi wa manispaa. Lakini ilipofika saa Naambiwa rudi Arusha. Nikafungua diary yangu nikakutana, mimi nitaishi Arusha, nimtumikie Mungu. Na nilipokaa Marekani nikaona mambo yanachanganyia, vitu vinanyooka, ninapewa mpaka kanisa kwamba usiwe na wasiwasi, hili kanisa utalipia, andaa tu mpango tulete watoto wako Marekani. Nikaikumbuka ile ile sauti ikasema, kutoka Arusha utanitumikia. Nikasema asante Bwana, raha zao wachukue, lakini nitaitii sauti yako. Wengi wanafanya vitu ambavyo sio vya kwao kwa sababu wameisahau sauti ya Mungu iliyoongea nao. Imani chanzo chake ni kusikia sauti ya Mungu. Kuna jambo Mungu ameongea na wewe juu ya maisha yako. Kuna kitu kinakukereketa, kuna jambo linakusukuma sana ambalo ndilo ungesimama na hilo ungeuona utukufu wa Mungu. Maana Mungu ana support kitu alichokisema. Mungu anasimamia kitu alichokuagiza. Wewe fanya mambo yako yote, ufanikiwe usifanikiwe sijui, lakini kama Mungu hajatoa agizo ambalo ukaliamini na kulifanyia kazi, utateseka sana. Wengine manabii waliwaambia huyu ndio mke wako, ndoa zimeanza kuleta fujo, nabii mwenyewe hayupo, huoni nani wa kumweleza shida yako. Hakikisha Mungu amesema na wewe binafsi, maana ukisubiri matamko ya watu saa hiyo hutawaona, wakati wewe ndio unapigwa. Ukimlilia Mungu anasema mimi sikukutamkia, kuna mtu alikumtamkia. Mpigie simu, unampigia simu utasikia namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Nasema laiti ungesubiri mbingu zitamke, manabii kazi yao wathibitishe kile ambacho Mungu ameongea na wewe. Acha kusikiliza maneno ya watu wengine. Hao wengine kazi yao ni kuthibitisha tu, lakini uwe na uhakika ndani ya moyo wako ya kwamba neno la Kristo limeongea na mimi. Mungu ameongea na mimi jambo fulani, hata litakaponipata gumu baya, watakapotaka kuniondoa kazini, watakapotaka kunifanyia hila zozote, nitarudi kwa aliyeniambia. Nitamwambia Baba, umesema. Haleluya, haleluya. Tukisoma Wakorinto wa pili 4:16 mpaka 18, tunauona ulimwengu jinsi ulivyo, ulimwengu usioonekana. Huko kwenye ulimwengu usioonekana huwa tunafika kwa imani. Nikikwambia malaika wako hapa, nimeenda kwa imani. Kuna neno la Kristo nimelisikia, alafu na mimi nikalitamka. Wakorinto wa pili 4:16 mpaka 18 anasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hebu nikupe tofauti kati ya huu wa mwilini na ule wa rohoni. Mimi nakwambia, wakati unakongoroka tunakuona kakokoo katika ulimwengu wa roho. Oh, wewe ni Superman, wewe ni chitu la kiroho. Ndio maana nasema nawaandikia wa baba, kwa sababu mnamjua, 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 mmepita mkapitishwa, mmeenda mkaenda. Tofauti na vijana. Vijana wanazo nguvu, lakini bado hawajamjua sawa sawa. Bwana asifiwe. Anasema utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unafanywa upya. Hata kama huku nje wanaona unavaa kanga mpauko, na kwambia ndani unang'aa. Ndio maana Petro wakati mwingine akasema, jamani, msijipambe kwa marasta haya, lakini jipambeni kwa utu wa ndani. Hapa ndipo panalipa. Haleluya! Achana na hayo malipstiki. Nasema hakikisha kinywa chako kinaongea maneno. Haleluya! Yes, utu wa ndani ndio unaangaliwa katika ulimwengu wa roho. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Oh my God. Anasema dhiki yetu nyepesi. Sema dhiki yangu nyepesi.
Mambo ya kuja kusema yani nimetingwa, nimezidiwa, mzigo ni mzito. Achana na hizo, unamtukuza shetani. Sema kadhiki yangu nyepesi inanifanyia utukufu, nijapopita katika moto nitang'aa kama dhahabu. Ni dhiki nyepesi. Paulo anasema mtakuwa na mateso siku 10 tu. Kuna muda tu umewekewa, kuna muda umewekewa tu wa kupita kwenye hilo teso. Nakwambia anaita ni dhiki nyepesi. Hebu geuza huo ugonjwa unaokutesa dhiki nyepesi. Geuza hayo madeni yanayokuandama dhiki nyepesi, maana hujaibeba wewe, ameibeba Kristo. Anasema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Acha hiyo mizigo kuibeba, mpe Yesu, mpe Yesu, mpe Yesu, mpe Yesu, mpe Yesu mizigo. Dhiki yako itakuwa ni nyepesi. Tunapita katika dhiki kweli. Ndio maana Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Basi hiyo mifurushi mpe Yesu, utabakia na kamzigo kepesi kepesi tu. Maombi, fire, kuja kanisani, lunch hour, morning glory, hiyo ndio nyepesi nyepesi. Haleluya! Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Nasema kuna visivyoonekana, hivyo vitazame sana. Nakwambia kuna mabilioni yasiyoonekana yanakuja, ndio maana umeandamwa kila kona. Oh, mokosekilaba repremesendeleta. Anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Simama kwa miguu yako, twende, mwambie Mungu nisaidie, nivione visivyoonekana, nishughulike na visivyoonekana, niwaze kule mbinguni kusikoonekana, maana iko taji na nisubiri. Hivi vinavyoonekana vinanichanganya. Oh, rabasakata rebremendorobosokotendikata rimondorobosa. Omba macho ya rohoni, omba macho ya rohoni. Nipe macho nione sawa sawa, nipe macho nione sawa sawa, nisione kama wanadamu wenzangu. Kuna mtu anakufukuza kazi na kwambia ndio anakupa promotion. Kuna mahali unaondolewa na kwambia unapelekwa kwenye baraka zako. Oh, repete nikoposokotete rimo sondorobosanda. Mwambie tu Mungu, nipe macho nione visivyoonekana. Nakataa upofu wa kiroho, nakataa upofu wa kiroho. Kama kuna kitu shetani anatamani uone vya kwake tu, uone vya kwake tu, vya Mungu usivijue. Ni hatari kubwa ndani ya kanisa kumuona shetani tu, kutouona uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, kutoyajua mapenzi ya Mungu. Sema Mungu, nifunulie, nione ulivyonikirimia. Oh, Paulo akasema nampigia Baba magoti awape macho kwenye mioyo yenu, awape macho muone utajiri wenu ulivyo, muone mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yenu, muone, muone tu visivyoonekana, visivyoonekana. Orapa, wachawi wamepewa uwezo wa kuona vya giza, wanazijua baraka zako. Hata walioiona nyota ya Yesu walikuwa magician, walikuwa wasoma nyota, waliona. Ndio maana unafuatiliwa kila kona. Wameona, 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 wameona. Nasema usiachie huo mgodi, usiachie hilo shamba, usiachie hiyo kazi. Nasema usiachie. Wenzako wanaona mbali. Neema Mungu, nipe macho nione hatima ya huyu mtoto, nione, nione hatima ya hii kazi, nione, nione, nione rohoni, rohoni. Rika moko sakata denemesindereta oramasata ribokopoko sekete. Vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama ni vya muda tu, ni vya muda tu, ni vya muda tu.
Riko poko sekete. Oh, Mungu akawaambia wana wa Israeli, hao wa Misri mnaowaona, hao mnaowaona saa hii mna paniki, mna hofu, hao mnaowaona, ora pakata, unavyoviona kwa macho ya damu na nyama vinakwenda kuangamia. Arabasa kapota rapa makasa. Laiti ungeona kwenye ulimwengu wa roho jinsi watu wanavyokwenda kumezwa na mafuriko, watu wanaoenda kuteketezwa. Huyo anakutishia sana, hujui siku zake zimehesabiwa. Huyo anayekutishia maisha, siku zake zimehesabiwa. Huyo anayekukatisha tamaa, rapakata, anajua ulichokibeba, anajua unakoelekea. Oh Mungu, nipe nione, nione my destiny, nione hatima yangu, nione future. Oh yes. Robo sakata. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna kama wewe. Sante Jehova kwa kufungua macho yetu. Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Linakuja kwa njia mbalimbali, linaweza lije kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya kusoma andiko.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Haleluya.
hakuna
Kuna Mungu
Mungu kama wewe.
Jehova,
Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, Yesu, Baba wa milele,
Baba wa milele, hakuna
Jehova, yes Lord, Mungu
Mungu kama wewe, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, yes, hakuna Mungu kama
hakuna. Yeah. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Yesu, Baba wa milele, hakuna.
Yesu
Mungu mwenye nguvu,
milele, hakuna Mungu. Wewe ndiye unayetuwezesha. Yes. Yes.
wewe ndiwe
Yes.
unayetuwezesha
Hata sasa.
hata sasa umetusaidia,
Kweli Bwana.
mkono wako
Yes Lord.
umetushikilia, wewe ndiwe
Ndiwe unayetuwezesha
hata sasa
hata sasa, umetusaidia,
mkono wako
mkono wako umetushikilia.
wewe ndiwe
Yes. Tuwe
hata sasa
hata Jesus.
mkono wako
Yes.
umetushikilia.
Baba, asante kwa ajili ya huo mkono ambao umetushikilia. Kila mmoja tembea naye Bwana.
Umesema kondoo wangu wananijua na sauti yangu wanaisikia. Baba, ninaomba tembea na kila mmoja akaisikie sauti yako, akasikie ukimwelekeza njia ni hii, akasikie maelekezo yako ukimwelekeza, pita hivi mwanangu, simama, usipite mahali hapa, usifanye hiki, akasikilize maelekezo yako Bwana. Bariki matoleo wanayokutolea, bariki mioyo yao waliokanyaga mahali hapa, wanaotufuatilia YouTube, waliosikiliza radio. Neema yako iwe pamoja nao, kila mmoja kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu. Nenda ukamiliki, nenda ukatawale, nenda ukaitii sauti ya Mungu. Oh, usisikie sauti ya mbwa mwitu, usisikie sauti ya shetani, uikatae. Ataongea naye, atalopoka naye maneno mengi, lakini usimsikie huyo, ukaisikie sauti ya Mungu aliye hai. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Wenye mahitaji binafsi waje, karibuni.